Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapeni pole. Kwa namna pekee ninawapa pole watoto wake Mama Christina, Mheshimiwa Padre Nestor, pole sana kwa kifo cha mama pamoja na ndugu zako wote, lakini pia wajukuu na ndugu zake wa kuzaliwa na Mama Christina pamoja na marafiki wote tuliokusanyika hapa siku hii ya leo, poleni sana. Basi wapendwa ndugu zangu, ndivyo ilivyompendeza Mungu kwamba leo, tarehe ya leo, muda huu tuwe hapa nyumbani kwa marehemu Damas Ng'oja kwa adhimisho la sadaka takatifu ya misa ya mazishi ya mama familia, Mama Christina. Tunaamini kila kinachotendeka hapa duniani kipo katika mpango mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, na haya tunayoyashuhudia ni mema. Sema Mungu ni mwema na ametenda yaliyo mema, jina lake litukuzwe. Kumbe wanafamilia na wote tuliokusanyika hapa, tambueni kwamba Mungu ni mwema sana kwenu, na hata katika hili tunauona wema wa Mungu. Tunaona kwamba Mungu ni mwema na ametenda wema. Tunaendelea pia kumwambia Mungu asante kwa sababu ya zawadi ya mama katika familia, katika kanisa na katika jamii yetu, kwa kipindi ambacho alitupa tuwe pamoja naye. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru kwa wema wake huo, na huyu mama ambaye alifanyika zawadi kwetu na sasa amepumzika, basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tunaombea ninyi wanafamilia, kwa namna pekee watoto pamoja na wajukuu zake. Tunajua kwamba hili ni jambo zito ambalo linagusa kipekee kabisa. Kwa wema wake Mungu awape neema ya kuweza kupokea mapenzi ya Mungu. Tunasali katika Baba Yetu, tunasema utakalo lifanyike Mungu. Wakati mwingine kila anachotaka Mungu kwetu kinaweza kikawa si jambo dogo au rahisi, lakini kwa neema yake tunaweza tukayapokea mapenzi ya Mungu. Kumbe tunawaombea pia ninyi ili muweze kupokea mpango mtakatifu wa Mwenyezi Mungu katika maisha yenu. Tunafahamu kwamba ndugu zangu, kila chenye mwanzo kina mwisho, na ndivyo ilivyo kwa kila hali ya maisha. Huyu mama yetu mpendwa ambaye alikuja duniani mwaka 1954 tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza, ana mwisho. Alikuwa na mwanzo na mwisho ndio huu, na itakuwa hivyo kwa kila mmoja. Kumbe wakati mwingine ni vitu vilivyopo au ni kanuni za kawaida za maisha, ila bado kwetu kwa sababu ya upendo na ule ukaribu tunaokuwa nao inakuwa ni vigumu pia kuona hilo. Kwa nawaeleza watu kwamba tulipokuwa form 1, wale tuliobahatika kwenda huko kwenye biology, kuna swali linaulizwa, mention characteristics of living things, yaani utaje tabia za kiumbe hai. Lazima unataja anazaliwa, anajongea, anakula, anatoa mwili, anakuwa, anazaana, lakini mwishoni kabisa tabia mojawapo ya kiumbe kilicho hai ni kwamba kiumbe hai anafanya jamani, anakufa. Yaani ndio ilivyo hivyo. Kwa hiyo ndicho kilichomtokea mama, kwamba yeye aliyekuwa mwanadamu aliyezaliwa mwaka huu nilioutaja, mwisho wake uko. Kumbe kama wanafamilia, kama ndugu, tuombe neema ya kupokea hiyo hali ambayo ni ya kawaida, lakini pia ni ngumu kukubaliana na ukweli huo kwamba huyu mama ambaye tangu mlipozaliwa mmekuwa pamoja naye, sasa leo tunaambiwa hatutakaa tena kumuona katika uso huu wa dunia. Unaweza ukafikiria ukaona ni kama utani, lakini ukweli ni huo kwamba hatakuwa tena na sisi. Sauti yake tulikuwa tunaipenda, tunaisikia, lakini imekoma, haitakuwepo tena. Nuru ilikuwa inang'aa kati yetu kama wanafamilia. Yaani mama anapokuwepo, ukisikia tu sauti yake unaona matumaini, Unajua kama tukiwa wadogo, yani ukitoka shule ukifika tu mazingira nyumbani unaanza kusikia na harufu inabadilika, na ukisikia na hiyo sauti una hakika kwamba maisha yanaendelea, lakini hiyo hali haitakuwepo. Pamoja na hivyo, ndugu zangu, Mungu ambaye anajua kutupa zawadi na ambaye anajua pia kuzichukua, anajua namna ya kuziba na hilo pengo na jinsi ambavyo mtakavyokaa kwa namna ambayo itawawezesha muweze kuendelea mbele na maisha yenu bila yeye mama, lakini pia muweze kubaki salama. Ninawapongezeni pia mama. Katika siku zake za mwisho amekuwa mgonjwa, lakini familia mlijitahidi mkajitoa muda wenu, mali zenu, mkakubali kumlea mama mpaka dakika ya mwisho. Mara ya mwisho nilikuja hapa wakati wa msiba wa kaka, alitoka Dar es Salaam, na sio kwamba alienda Dar es Salaam kutembea au kwa sababu alikuwa apende nyumbani kwake, ni kwa sababu ya kutunzwa, lakini pia na matibabu. Walijitahidi sana, walifanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba huyu mama mpendwa wao anaishi maisha mazuri, hasa wakati wa ugonjwa wake. Wakajitahidi wakafanya hayo, japo ni wajibu wetu na ni haki kufanya hivyo kwa wazazi na wapendwa wetu, lakini wako wengine ambao pia hawatambui wajibu huo na haki hizo za msingi kwa wazazi. Kwa hiyo wapendwa, asanteni kwa majitoleo yenu na sadaka yenu mliotoa kwa mama, hasa kipindi anaumwa. Pale tulikuwa tunawasiliana mara nyingi, na alikuwa pia anajitahidi kuja huku. Tulikuwa tunaona pia jinsi ambavyo anajitahidi kukimbia huku na huku kuhakikisha kwamba hali ya mama inaimarika, ikiwezekana apone arudi nyumbani, lakini pia kuhakikisha kwamba mahitaji yake ya msingi hasa anapokuwa mgonjwa yanakuwepo. Hiyo ndiyo faida pia ya kuitikia wito wa Mungu na kutimiza mpango mtakatifu wa Mungu. Bwana, angalia nyakati zetu hizi za sasa, vijana wenzetu, mtu mzima karibia, lakini anakuambia yupo anaendelea na maisha. Unamuuliza vipi hali yako ya maisha, anakuambia ndio faza nipo, lakini na watoto wawili, lakini sijaoa. Sasa watoto wawili hujaoa, wewe ni kichaa nini? Inawezekana kumbe ni hivyo. Sasa ndugu zangu, endelea kusema bado tupo tu, naendelea kupiga maisha, ndio endelea, lakini kuna siku zitakuja ambapo utahitaji msaada kutoka kwa familia yako, ambapo sasa utaanza kushangaa kwamba haupo kwa sababu familia yenyewe hauna. Ulipiga maisha ukawa uko busy na mambo mengine, ukaitwa na Mungu kuitika, ukutimiza mpango wako ulipokaja kutembea duniani. Kumbe ndugu zangu, tunamshukuru Mungu kwamba alimjalia watoto na watoto wake pia wakafahamu kwamba huyu ni mama yetu na wakatimiza wajibu wao kama watoto kwa wazazi. Amri ya 4 inatuelekeza hivyo, tuwaheshimu wazazi wetu, tutapata maisha mema hapa duniani. Si ndio amri ya 4 inasemaje? Waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Wako ndugu zangu ambao hawaheshimu. Nilikuwa juzi hapo na changamoto ya familia moja. Mama mmoja amejitahidi, amefanya kazi, mjasiriamali, kapambana, anauza ndizi, anajikusanya. Kwenye nyumba yake ana dari, na darini anaweka kuni. Kule mwisho kule kwenye zile kuni ana chungu. Mama alikuwa akienda sokoni anaweka hela yake kule kwenye chungu. Zimeenda, ziko zinasema ziko karibu 800,000. Anakusanya kidogo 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 kidogo. Siku moja akawa na mtoto wake wa mwisho, akashangaa kwamba yuko busy anakodisha pikipiki, anaenda huko anarudi, anaenda huko anarudi. Akawa anajiuliza, huyu mtu hana kazi, pikipiki anakodisha siku nzima, sijui ni 12,000, sijui ni ngapi wanalipa, na petroli aweke yeye, anapata wapi? Akasema usikute kile chungu kimeshagundulika. Kule alikokuwa amekificha na kuni akajaza akafika huko. Mama akaenda akaparangua kuni pale, akaenda akafikia kile chungu. Chungu hakina hata 100, kijana alishakomba zote. Kaondoka na zile hela. Imagine mtu anauza ndizi, anabeba moja anapeleka anarudi, ameweka mpaka zimefikia karibu huko, anakuja kukuta kijana ameshaondoa zote, hazipo.
Nikamsikitikia sana yule mshiko wa watu. Mimi kijana napaswa nifanye kazi, nimtunze na mama yangu, nikija nije na sukari mkononi, nije na kilo moja ya nyama, mama ale ndizi za nyama. Yeye ndiye anakuja kurudi kuniibia mimi. Nimekuluka. Unajua? Yaani kimekuwa kinyume kabisa, hakiko tena kama kinavyokaa. Sasa nikamwangalia yule mtoto, unamfanyaje mtoto kama huyo? Utachinja ule au ufanyeje? Unachoka tu, si ndio ndugu zangu? Unamwangalia unachoka. Unajiuliza, tulizaliwa hapa kwenye hii familia, lakini kuna mmoja anatokaga huku watu wanasema kamsalaba kadogo kufanya uchangamke, maana utazubaa mno. Si ndio? Mkiwa wote mko hivi mnazubaa, hata toka mmoja hapo katikati yenu awachangamshe. Ninyi akina Ng'oja, watoto wa Mama Christina, nawaonya, tunamsindikiza mama leo. Mama alikuwa ni kiungo kati yenu. Sasa kiungo ambacho kilikuwa kinaunganisha baada ya baba kutangulia hakipo. Ninawaombea neema ya umoja, amani na uelewano, ambavyo mara nyingi wazazi wetu wanapoondoka vinakosekana. Bahati yenu yuko baba aliyeteuliwa hapa, ndio maana mababa mnaona hapa. Mama alijaliwa, aliishi vizuri imani yake, akalea, na kati ya watoto wake akamteua mmoja ni padre. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kweli ni mwenzenu, ni ndugu yenu kwa kuzaliwa, lakini ni baba yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Kile anachowaambia ninaamini hakuja kwa bahati mbaya. Mungu alimleta kati yenu ili awaongoze na awasaidie. Tunapokuwa kwenye hizi familia zetu wa Kristo wenzangu, wakati mwingine wanatuona kama tulipokuwa zamani, tunapiga story pale jikoni na mama, mama anaivisha chakula tunakula. Kumbe tulishatolewa huko. Kuna tofauti ya jana na leo, si ndio? Hawaelewi. Anaweza kaongea chochote anachoona. Mimi nilikuwa naona hata kwangu naendaga nyumbani naona, mimi naitwa Amedeusi. Sasa ukakaa ukasikia mtu amesema Mede, yani anaita hapo kajina. Sasa hilo jina sijawahi kusikia limeitwa tangu miaka 10 iliyopita nilipobadilishwa. Sijawahi sikia mtu ameita hilo jina. Si ndio hivyo? Lakini unasikia mtu ameita Mede. Hata alivyo hivyo. Mimi naitwa Amedeusi, anakata hapo katikati anachukua kimoja. Na utani kama zamani ilivyo, unaumia maana anakaa kwa watu wanatuheshimu, wanachukulia kwamba sisi ni wahudumu wa kiroho. Lakini ndugu zetu wanatuona poa tu, yani wale wale tu, si ndio? Unaweza kaandika message ukasoma unajiuliza hivi, huyu mtu anaelewa au ndo anajiondoa ufahamu? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ninyi wa kina Ng'oja, wanaukoo na kwa namna pekee familia hii sio ya kawaida, kwa sababu Mungu alipiga hodi hapa akamchukua mmoja wenu akamteua akawekwa wakfu, yupo hapa kati yetu na ndio ametukusanya tulio wengi, tumekuja kwa sababu hiyo. Yeye awe mmoja ambaye ataunganisha na muone baba, mumuone kama baba yenu, aheshimiwe kama baba na waunganishe. Mama hayupo, baba hayupo, sawa, lakini yupo ambaye atawaunganisha. Kila anachowaambia ni katika kujenga familia. Sidhani kama kuna mtu katika aliyeko hapa mwenye akili timamu ambaye atatoa ushauri kwenye nyumba yao kwa lengo la kurudisha nyuma. Yupo labda mchawi, lakini kama uko vizuri hayupo. Ushauri tunaotoa, maelekezo tunayoyatoa kwa familia zetu ni kwa nia njema, kwa ajili ya nini? Kuhakikisha kwamba hizi nyumba zinajengeka vizuri na jina la Mungu linatukuzwa. Kwa hiyo ndugu zangu wanafamilia, kweli ni jambo zito, mama hayupo, lakini Mungu amewapa huyu ndugu yenu. Shirikianeni naye vizuri. Ana uwezo wa kuona mengi, ametembea na ana watu wengi anawafahamu. Atawasaidieni kwa ushauri na mambo yataenda vizuri zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi tumshukuru Mungu kwa ajili hiyo na tuweze kuona hiyo bahati ambayo Mungu ametujalia. Lakini pia ndugu zangu, tumesikia somo la kwanza. Katika maisha yetu ya sasa, ndugu zangu, kuna watu ambao wanaishi kama adui wa msalaba. Leo kuna Mkristo mwenzetu anazikwa, nilikuwa napokea taarifa yake. Mwanajumuiya ananipigia simu ananiambia, Father, hatukuwahi kujua hata maisha yake, hana jumuiya, kanisani haendi, hafanyi chochote kinachohusika na imani yake. Ni mwanajeshi aliyepewa silaha, hatumii wala hatumiki katika hiyo kazi aliyosoma. Utamuita huyo ni askari hodari wa Yesu Kristo mpaka kufa kweli?
Aende jumuiya asali. Kwenye familia zetu wapo, na si ajabu katika familia ya Mama Christina ukute kuna mmoja hajui mlango wa kanisa ukoje, hajui kabisa. Kuna wakati mwingine naendaga mtaani, unaona watu wanakuangalia, huyu ni mtu wa usiri, lakini hanijui kabisa. Mwaka wa 4 tumeanza, hajawahi kukuona. Tumsifu Yesu Kristo. Hakujui kabisa, maanake ni kwamba hilo kanisa analisikia tu, hajawahi kukanyaga hapo. Mama aliishi imani yake vizuri, amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani ameilinda. Sasa amewekewa taji kwa sababu ya kazi njema aliyoifanya wapi? Duniani. Hata unavyotuona tuko hapa ni kwa sababu ya kazi njema aliyoifanya duniani. Kama asingeishi vizuri imani yake, tungekuwa tumeshamaliza hiyo kazi, tunaendelea na maisha yetu. Kumbe ndugu zangu, kila mtu atafakari, hivi mwisho wako utakapokuwa itakuwaje? Kwa sababu watu wengine wameacha kabisa swala la imani yao, haishi kabisa, hana lolote linalohusika na maisha yake ya kiroho. Katika jumuiya zetu, kilio kikubwa na mahangaiko makubwa padri ni swala la ulegevu. Kunao wanajumuiya kadha hawaendi jumuiya wala hawaendi kanisani. Na hata hii jumuiya hapa wapo pia. Wapo wapo. Hawaendi. Na katika familia zetu wapo. Haendi popote. Hivi ndugu zangu, pamoja na maisha haya na changamoto hizi zote, kweli unaweza ukaishi hapa duniani bila Mungu? Inawezekana kweli? Hapo ulipo nawaambia kabisa, matatizo ulionao inawezekana ungekuwa mbali sana, usingekuwa hapa. Wale watu wa kwenye mitandao ya kijamii, anapiga picha, anaanza kutulaumu, anasema kwamba wale mlisema kwamba siendi mbali, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Si ndio hivyo? Anaanza kutulaumu, anasema kwamba mlisema siendi mbali, hapa ni wapi? Sasa ndugu zangu nakuambia huendi mbali. Kapige picha unirushie uniambie nilisema huendi mbali. Ufiki popote. Huendi popote. Hakika kama ukiendelea na hicho kiburi, ukaendelea kutumia nguvu zako mwenyewe, hujali chochote, na kuhakikishia kwamba utaishia karibu, utaenda mbali kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, wanafamilia kama yupo na kama jumuiya wapo na wanamtaa, najua wapo wengi ambao wapo tu. Akibahatisha kuja misa ya maziko leo ni kwa sababu buffet ipo. Subirini kidogo. Isipokuwepo haji. Niongeze sauti, amenisikia ndugu zangu. Haendi. Aende akafanye nini? Anasubiri, anasema kwanza ameongea sana. Nachungulia hivi akishaona pale amemaliza kwenda kwenye jumuiya mchana mchana hivi. Unaanza na watu 10 hapo, 20. Ukimaliza karibu unamaliza wanafika 50. Ngoja wakati unaondoka. Ukiondoka baada ya dakika 5 ukirudi wamejaa tele. Sasa unajiuliza hao wamekuja kufanya nini? Tumsifu Yesu Kristo. Unakuta wamekuja kufanya nini? Neno la Mungu limesema Mungu wao ni tumbo, si ndio? Mungu wao ni tumbo, mwishoni kuangamia. Kila mtu akatafakari juu ya maisha yake, ajiulize siku itakapokuja kama Mama Christina leo, hali itakuwaje? Utakuwa na utulivu na watu wasali kwa utulivu wakimshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako, au watasema kwamba ameondoka hivi ni kweli? Nasema ongeza tena futi moja ili asije ikatokea kwamba bahati mbaya akarudi. Kwa unachungulia unaona shimo dogo hivi, si inawezekana kweli akarudi huyu mtu. Ongeza kidogo futi 2 ili asirudi kabisa, yani isitokee kabisa, hata ikatokea bahati mbaya akaja akafuka akatukuta tupo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tunamuomba Mungu atujalie mwisho ulio mwema, lakini pia tuendelee kumwombea huyu mama yetu mpendwa apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.